Lakini kikubwa ambacho sisi wote tunatakiwa tuzingatie ni kwamba siku moja tutakufa. Nilipokuwa mle ndani, wakati dada yangu anawekwa kaburini, nikawa najaribu kuangalia viongozi waliomo mle ndani, kumwangalia mmoja mmoja, nikaanza kuchambua kuona labda kuna mmoja hajawahi kufiwa. Nikamwangalia Mwinyi nikajua ameshafiwa. Nikamwangalia Kikwete nikakuta alifiwa na kaka yake na akafiwa na dada yake, naye alitoa machozi hivyo hivyo, kwa hiyo alishafiwa. Nikamwangalia Mkapa nikakumbuka alifiwa wakati fulani na dada yake nikiwa bado mimi waziri. Nikamwambia Kijazi nikaona amefiwa. Mama Kikwete amefiwa na baba yake juzi. Kila mmoja nilikuwa naona amefiwa tu. Nikamwangalia waziri mkuu, baba yake na mama yake wote wameshakufa. Nikamkosa ambaye hajafiwa. Nikamwangalia Mangula amefiwa na mke wake. Kwa hiyo kila nilipokuwa nikigeuka naangalia kila mmoja amefiwa. Nikaona kumbe kifo hakikwepeki. Kifo ni wajibu. Huwa tunasikitika, lakini hili ni fumbo pekee la kutufundisha kwamba siku moja tutakufa.